Kwa hiyo sisi kama serikali bado tunaona kwamba iko haja ya kuwakusanya watoto hawa na kuwapeleka kwenye maeneo ambao tutaandaa vituo maalum. Kule sasa tutaongea nao, kila mmoja tunaweza tukaangalia kipaji chake na hitaji lake. Wapo ambao hata saizi wanakuwa bado wanataka kusoma, lakini wengine wanatoka huko kutokana na hali za kimaisha za wazazi wao. Ni kwamba wanaamini sasa akifika huko anaweza akapata hela akawasaidia wazazi wake. Kwa kupitia wao na vipaji vyao walivyonavyo, tunaweza tukaibadilisha kabisa jamii, kwanza kwa kuwatumia wao kutoa elimu, lakini na pale tunapojiridhisha sasa kwamba kuna watu ambao pengine kwa nia ovu wanawasafirisha watoto kuja kuwatumikisha, kama serikali lazima kwa watu hao tuchukue hatua ili kukomesha kabisa tatizo hili.
Na tukikutana sasa na sisi wenyewe kama wadau ambao siku zote tuko kwenye media tunaongea, tukaona tutapaza sauti, mimi pamoja na Sama na mwenzetu anaitwa Neema, tutapaza sauti kupitia media kuhakikisha kwamba binadamu wanajua, kwa sababu saa nyingine tunapelekaga misaada tofauti tofauti, lakini hupati mtu wa kukuwekea mic na kukuonyesha sauti ya mtoto iko vipi. Unapeleka tu kwa sababu ni fulani amesema, lakini mtoto anasemaje? Mtoto anahitaji kitu gani? Na ndio maana tunaungana na mtu kama James Foundation ambaye alikuwa ni mtoto wa kitaa, atakayekwenda kutuelezea matatizo na changamoto, na watoto wengine tutaenda kuwasikia. Na tunachojaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba mtaani hakuna mtoto, yani mtaa hakuna mtoto, na ndio maana kwa pamoja tunasema kataa kitaa.
Tulikaa na kuangalia baadhi ya changamoto ambazo hawa vijana wetu, watoto wetu wanazipitia. Tukasema ni vyema tukae na kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kukomboana kama wadau juu ya changamoto ambazo watoto wetu wanazipitia. Na kama The Pink Tie Foundation tulianza na project yetu ya kwanza kabisa inaitwa Mtoto wa Kiume ni Mwanaume. Tulikuwa tunazunguka mashuleni kujaribu kuzungumza na watoto wa kiume juu ya changamoto nyingi sana ambazo wanazipitia. Tukaangalia kwamba sauti tumekuwa tukizipaza sana kwa watoto wetu wa kike. Watoto wetu wa kike wamekuwa wakitetewa sana sana na serikali na wadau mbalimbali, na nyinyi yote ni mashahidi. Kwa hiyo tukaanza kampeni yetu ya project yetu kuzunguka mashuleni, na ukweli kuna changamoto nyingi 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 sana. Zingine huwezi kuzizungumza, lakini tumekuwa tukikutana nazo, tunajaribu kuwasaidia watoto pale ambapo tunaweza.
Sisi tunahusika na watoto Tanzania nzima kwa sababu na sisi tumeishi mtaani. Kwa moja kwa moja tumeamua kujihusisha na watoto tukishirikiana na taasisi mbalimbali ili tuweze kutokomeza na kuwatoa watoto mtaani. Kwa hii kampeni ya Kataa Kitaa inaenda moja kwa moja kwenye kuwatoa watoto mtaani, ambayo sisi pia ni kilio chetu cha hawa watoto wasiishi maisha tulioishi sisi. Mtaani kuna mambo mabaya sana. Mtaani watoto hao mnavyoona hapo, watoto wanalewitiwa na watu ambao wanajitambua, watoto wanabakwa. Mtaani kuna watoto wana watoto. Labda niulize, mnahisi mtoto wa mtaani wa kike anaishije? Kwanza ni wa mtaani, alafu pili ni wa kike. Analalaje? Kulala kwake kuna watu wanataka wamfanyie jambo baya. Watu wanataka kumpa chakula, wanataka wamfanyie jambo baya. Je, kwa yule kama mtoto tu alikopo nyumbani anafanywa vibaya, je, alikopo mtaani yuko pabaya zaidi.